Darajani.
Bwana, mgeni tayari unasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Kabisa kabisa.
Maana sisi ni wenyeji tayari, mgeni amekuja.
Kwa hiyo mgeni njoo mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Dr. Basi karibu sana katika studio zetu za 99.3, karibu sana mkoa wa Tabora, karibu katika manispaa yetu ya Tabora.
Nawashukuru sana.
Mm.
Na mimi sijui sasa nyinyi ni wenyeji au wageni kwangu. Maanake
Lakini wageni wenyeji
Wageni wenyeji.
jana nilipost kwamba mara ya mwisho nimeingia Tabora ilikuwa Februari 16 mwaka 1995.
Mm. Mm. Ndio.
95 na
Mm.
Ilikuwa jioni jioni hivi.
ilikuwa jioni jioni.
Nafikiri mmeona post yangu ya jana.
Nimeiona hiyo.
Sasa mlikuwa wapi tutajua baadaye.
Inawezekana sisi tulikuwa hatukuwepo Tabora.
Mm.
Yeah, kwa hiyo narejea nyumbani na
Inawezekana sisi wakuja.
Mm.
wanaofahamu nimesoma hapa shule ya Tabora Boys, form 1 mpaka form 2.
Tabora Boys pale.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo kila naporudi pamoja na mambo mengine, connection ambazo zipo na watu wa Tabora, marafiki, watu ambao tulisoma nao na wengine tumefanya nao kazi kubwa.
Mm.
Mimi connection yangu na Tabora ni hiyo, ni
Chai ya asali
Oh.
nyumbani kabisa.
umepiga lakini.
Chai ya asali nimepiga sana hapa, tumesha karanga bana Tabora. Hivi siku
Eh.
Karanga.
hizi bado zipo zipo.
Karanga zipo.
Na vile viazi vikavu vile vinakaushwa,
Zinafikia tu.
Matoborwa.
matoborwa.
Matoboro.
Vyote vinapatikana na kikubwa zaidi ni kwamba kwa sasa hivi ni msimu wa mwishoni mwishoni wa viazi.
Msimu wa 8 8. Lakini pia ni mwezi wa 8.
Ni mwezi wa 8, lakini bado watu wanaendelea kufanya yani kuhifadhi mazao kama hayo.
Sio mbaya. Yeah. Okay.
Ambayo pia unaweza ukaondoka na zawadi ya matoborwa ukapeleka Dodoma, maana sio Dar es Salaam.
Kwa kweli. Na asali. Na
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 asali.
asali.
ile miogo ya kukausha ile.
Makopa.
Makopa.
Okay, yeah, makopa.
Ila
Makopa.
Tabora.
Wasukuma wanaita mambute.
Na yale maembe yenu yale boribo au nini yale? Mviringo yale. Kuna miembe yetu kule chini Tabora Boys kule, kuna kijiji kinaitwa acha Itetemia kule chini kule Kariakoo.
Ingawa mingine itetemia. Mm.
Alafu tulikuwa tunashuka sometime tunaingia huko mbali mpaka Kipalapala huko.
Kariakoo. Mm. Mm. Lakini sasa hivi kote kote huko sasa hivi kumejengeka.
Nimeona jana town kabisa.
Umeona. Kuna makazi,
Umeshangaa kwanza.
Nilipita pita kidogo.
kuna makazi huko.
Tabora imekuwa.
Imekuwa karibu sana nyumbani kwa sababu umesema umesomea hapa na yako mengi pia ambayo tunasema nawe una historia na Tabora.
Hongereni sana. Nashukuru. Yeah.
Karibu sana. Na kwa kuanza tunasema kwamba tangu umeingia katika sekta hii ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, nakumbuka uliwahi kusikika kwamba lengo lako kubwa ndani ya wizara hii ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na furaha.
Shukran. Kabisa.
Kwa nini? Kwamba uligundua kitu gani kwamba Watanzania hawana furaha?
Unajua kwa ufupi ziko nchi huko duniani kwa wenzetu, wizara kama hizi zinakuwa na lengo, yani tunasema KPI.
Mm. Mm.
Tufanye michakato yote, watu wacheze, wafanye mziki, wafanye utamaduni, lakini mwisho wa siku ni nini?
Mm. Furaha.
Sisi wenzetu wakiwa huko wanajenga reli, wanachoka, wakiwa mashambani wanachoka. Tunataka jioni wakija basi tuwaburudishe. Kwa hiyo niliweka hiyo kama namna bora ya kufanya mageuzi.
Mm. Mm.
Nafikiri tutayajadili kwenye sekta hizi tatu ziweze kurejea, zitimize wajibu wake kwa jamii yetu.
Ndio.
Ni kuhakikisha tunaburudisha jamii yetu, watu wanapata furaha, wapate nguvu ya kuendelea kufanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa miaka hii miwili mmoja uliopita tumefanya mageuzi hayo makubwa sana kwenye kila sekta.
Mm. Mm.
Unapoongelea watu wa Commonwealth huko tumeanza vimedali tulisahau, sio?
Mm. Mm.
Ndio furaha ya nchi.
Ndio.
Matuzo manini vitu vimekuja.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa kweli safari imeanza.
Na furaha kama hiyo inaanzia ndani ya nchi na kwenda nje ya nchi.
Kabisa, kabisa.
Lakini pia inaanzia ndani ya familia na mwisho wake ndani ya jamii.
Kabisa.
Mimi nadhani ndio maana mpaka masuala ya UMISETA na UMITASHUMITA umeamua sasa yarudi kwa nguvu zote.
Mm.
Yes.
Nyumbani.
Alafu nyumbani.
Na Tabora sasa hivi tumepewa fursa hiyo sasa hivi.
Kipaumbele ya.
Yaani sasa hivi ukienda kule Tabora Boys na Tabora Girls kule sasa hivi
Yeah. Ndio. Yeah.
Mm.
mambo ni mazuri. Kwanza kuna watu wamepata fursa,
Kabisa.
Mm.
wafanyabiashara pia wako
Tabora imejaa.
Mm.
pale. Lakini kuna baadhi pia ya watoto kutoka mikoa mingine walikuwa wanasoma Tabora kwenye tuseme tu kwenye atlas kama zamani au kwenye vitabu vya historia,
Ndio.
Kabisa.
Mm.
lakini sasa hivi umepata nafasi ya kuja kutazama, sivyo eh?
Yeah.
Mm.
Hii ni wizara ambayo ni pana sana, si ndivyo eh? Sasa kwenye sekta hii kuna wizara, kuna hizi tunasema kuna makampuni binafsi au sekta binafsi. Hawa kampuni au watu binafsi wanajihusisha vipi kukuza hii sekta ya utamaduni, sanaa na michezo? Unajua serikali tu peke yake sio kwamba hamwezi, ila kuna Kuna kipindi inabidi mshirikiane na sekta binafsi.
Kabisa, of course kama nilivyosema ni wizara ni jukumu kubwa ukizungumzia sekta ya sanaa, utamaduni na michezo. Nafikiri hakuna Mtanzania ambaye hajihusishi na lolote kati ya hayo.
Ni kweli.
Sio kucheza au kuimba, utasikiliza, ya, utauliza hata matokeo ngapi ngapi huko bwana.
Kuna mwingine unakuta anachora.
Kwa hiyo tayari ni mdau.
Tayari umeshajua.
Kwa hiyo ni sekta zinazogusa Watanzania wote.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukisoma sera zetu kwenye upande wa utamaduni, kwenye sera ya michezo, zinazungumzia huo ubia kwamba ni sekta ambazo kuna miundombinu, si ndio?
Mm.
Lakini kuna kuendeleza vipaji. Sasa hii haiwezi kuwa kazi ya serikali. Kwa hiyo serikali inatimiza upande wake na tunashukuru wadau nao wametimiza upande wao. Ukiangalia vilabu kwa mfano, kwenye ngazi ya vilabu kimsingi kote duniani vilabu ni kazi ya watu binafsi.
Mm.
Na vinaleta chachu sana.
Iwe soka, iwe netball, watu wanaanzisha vilabu, wanavisimamia, unaona mambo yanakwenda. Kwa hiyo sisi serikali tunaingia maeneo kama miundombinu, ndio unaona tuna viwanja baadhi tumejenga, mwaka huu tutaboresha vingine, lakini pia serikali inaingia kwenye timu za taifa.
Sawa sawa.
Ndio maana ukiona vijana wetu wale ambao wako Uingereza kule Birmingham, tangu mwezi wa pili walikuwa kambini kwa 100% ufadhili wa serikali.
Mm.
Kwa
Ndio maana wengine mpaka nafikia stage wanashinda.
tunashirikiana. Ya. Sasa kazi inaendelea.
Sasa umezungumzia swala la viwanja hapo, nimekumbuka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni uwanja wa pili kwa ukubwa kwa
Ndio. Ndio.
Mm.
Tanzania ukiacha ule wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Wewe upo kule juu kule, si ndivyo?
Ndio.
Hamjakaa kuona kwamba kuna kitu kinaweza kikafanyika kwa ajili ya kuboresha uwanja? Hata wakati mwingine timu labda zinapotoka, labda kuna kipindi nakumbuka Taifa Stars inaenda kucheza Mwanza, kasema sasa hivi raha ya mpira wa Taifa Stars tuwapelekee Wanyamwezi wenyewe, maana Wanyamwezi wanakuambia hamna kitu ambacho wanakishindwa.
Mzigo wote unakuwa.
Mzigo mzito mpatie Mnyamwezi. Kwa hilo
Okay, kwa upande wa miundombinu niseme nchi yetu ina changamoto. Lakini cha kwanza tuwashukuru wazee wetu. Unajua hata unaongelea uwanja wa Hassan Mwinyi, kuna viwanja kama hivyo Mkwakwani, Kambarage.
Mm.
Kila mkoa unakuta zamani huko mwanzo wazee wetu waliweza kuweka walau ile miundombinu ya kuanzia.
Kambarage ya kuanzia
Kwa nafikiri sisi tulipofika hapa ni namna gani tunaiendeleza kwenye ubora ule wa kisasa.
Mm.
Yaani mtu akiangalia mechi kutokea Tanzania na siku hizi ziko live wanasema yes, kuna nchi inaitwa Tanzania. Hii
Tanzania.
Tanzania.
ni sehemu ya branding ya kuitangaza nchi.
Mm.
Sasa
Sasa tunao mpango baada ya kuona hiyo changamoto.
Mm.
Na kama ulivyosema, bahati mbaya au nzuri ni kwamba viwanja vingi sio vya serikali pia.
sio vya serikali,
Serikali kuna maeneo imewekeza, kuna maeneo ni wadau wengine.
wengine, yes.
Kwa mfano uwanja wa Ali Hassan Mwinyi nafikiri ni wa Chama cha Mapinduzi.
Ni wa Chama cha Mapinduzi ya
Mm.
Kwa hiyo kuna viwanja Azam wana viwanja. Siku hizi naanza kuona wadau Shinyanga huko wanajenga viwanja Mwanza.
Mwanza pale Misungwi.
Mm.
Kwa hiyo wanatimiza wajibu wao kwa kiwango chao. Kwa hiyo serikali tulichoamua sasa hivi ni kwamba badala ya kusema tujenge kwanza viwanja vipya, tuangalie kwanza vilivyopo, alafu tukubaliane na wale wadau wenye viwanja, kwa sababu sisi na TFF kwa mfano kwenye mpira wa miguu tunashirikishana na kuna viwango vya CAF, kuna viwango vya FIFA.
No. Mm.
Kwa mfano baadaye nitaongea, kuna mashindano makubwa ambayo tuyalete Tanzania.
Mm.
Sasa
Hautaweza kupewa mashindano kama taifa. Serikali inataka tunufaike, lakini viwanja sio vyetu na havijafikia kiwango. Kwa hiyo ndio ile hoja tukasema sisi tumetenga takriban bilioni 10 kwenye bajeti ya mwaka huu kukarabati viwanja vikubwa nchini ambavyo hata kama sio vya kwetu.
Mm.
Maana wengine wakasema viwanja vya CCM mnapeleka hela CCM. Hapana.
ndio
Hatupeleke hela CCM.
Mm.
Tunaingia ubia kama ambao tutaingia ubia na Azam, tutaingia ubia na wana ndugu Inoga ukiwa na nani dada yangu nani Salma.
Mm.
Salma.
Sawa.
Kama una kiwanja kizuri ni potential kwa mashindano ya kimataifa na hatuna muda wa kujenga kipya kwanza, tutaingia ubia na wewe.
Mm.
Tutakarabati, mapato yanayoingia tutagawana mpaka utakaporudisha fedha yetu.
Mm.
Lakini nchi imetimiza lengo la kuwa na kiwanja kizuri. Kwa hiyo uwanja wa Tabora upo kwenye mipango hiyo pia.
Kizuri.
Hautakuwa kwenye hatua ya kwanza. Natambua juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona meneja wa uwanja mara kadhaa
Mm.
Ndio
umekarabatiwa, kulikuwa na mechi ile nafikiri katika za Federation
Federation la Azam
Mm.
ikakarabatiwa,
zilipigwa, yes.
Mm.
lakini mimi ni mwana Tabora kama nilivyosema, nimekwenda sana uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa matukio mengi.
Miaka hiyo na sasa hivi umeona kuna utofauti.
Naona bado ule uwanja tuufikishe ulipopangwa kufika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutauweka kwenye mipango hii ambayo serikali tukielewana na mwenye uwanja tunawekeza, Alafu ule mzigo, si matukio yatakuwa yanafanyika.
Ni kweli.
Mzigo ukija pasi kwa pasi.
Lakini pia hapo hapo katika swala la
Sio pasi kwa pasi, lazima 50 kwa 50.
Inawezekana 50 kwa 60.
Lakini lazima hela yetu irudi, yani kidogo hata miaka 10, 20, yes.
Angalau makubaliano yatafanyika.
Lakini lengo kitu kimekuwa kizuri. Huko ndo tunakokwenda.
Na pia tunaweza tukasema kwamba kuna wachezaji gani ambao unawakubali zaidi hasa ambao walifanya vizuri katika msimu uliopita wa ligi ya NBC?
Kwenye nini ligi ya NBC ni ligi ya nini hiyo?
Ligi ya wanaume.
Ilikuwa ni ligi kuu, ligi kuu.
Ni ligi kuu sasa hivi ndio NBC.
Inaitwa ligi kuu ya NBC tuseme.
No, nataka kuniletea baba sasa kwenye timu. Kuwapenda vipi? Waliofanya vizuri si wametajwa First 11 na TFF siku hizi.
Kwa wewe sasa, kwa upande wako.
No, mimi naweza nikasema unajua ligi ya NBC hiyo mnayoisema ya mwaka jana. Mimi naongelea pia kama vile mwenyekiti wa Royal Tour pia. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya rais ya kuitangaza nchi. Cha kwanza, ligi yetu imeendelea kuwa bora. Unapoongelea viwanja ambao tuna changamoto, lakini walijitahidi sana TFF. Viwanja ambavyo vilikuwa havifikii ile hadhi. Vingi sana walivikatalia, vikaletwa Taifa, Uhuru au Mkapa na maeneo mengine mazuri nchini. Kwa cha kwanza, ligi iliendelea kuwa bora. Timu zilikuwa bora. Lakini vile vile kama unavyosema, wako wachezaji nchini wa ndani na wa nje ambao walifanya vizuri. Kwa hiyo inategemea sasa ni kutoka timu gani. Sasa nitakuwa na wachezaji wengi kwa sababu navutiwa na wachezaji tofauti tofauti na kwa sababu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti na tofauti.
Yes. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tukivizungumze kwa sasa ni mafanikio sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Ukitazama hapo nyuma kidogo tulikuwa tuna shida ya mambo ya tuzo. Zilikuja zikawepo, baadaye zikawa hazipo. Watu wakawa sasa hata sehemu ya kwenda kuandaa shughuli zao, watu wakawa wasanii wakubwa kwanza kulilia, bwana sisi tunataka arena. Tunashindwa kupiga show, tukitaka kupiga show labda tutegemee zile za bure, ambazo unakuta labda watu ndio wameweka hela yao, lakini mimi kama msanii nataka kwenda kupiga show sehemu fulani. Hivyo vitu havipo. Kama sekta mmejipanga vipi kwanza kwa hili? Maana kimekuwa ni kilio cha muda mrefu sana, hasa kwa wasanii. Tukianzia kwanza tuzo kwanza tuwape hongera. Tuzo zilikuwa hazipo, lakini baadaye zikarejea.
Zimerejea.
Ndio.
Lakini hata tamasha pia, lile tamasha kubwa la Serengeti Music Festival.
Ndio. Ndio.
Lakini ile wenyewe kwanza mkalipeleka Dodoma tu, watu wa mikoani wakaanza kulalamika, sisi watu wa Tabora mmetuacha.
Okay.
Watu wa Shinyanga jamani vipi?
Ndio.
Sisi watu wa Mwanza au watu wa Kusini Mtwara huko. Lakini vitu kama hivyo tuanzie kwanza hapo.
Lakini pia hapo hapo katika kuongezea kwamba wasanii kuweza kupata ile performance ya sanaa katika mataifa mbalimbali.
Yeah.
Wizara mnalionaje hilo?
Okay. Maswali mengi haya, ngoja ni summarize.
Tatu.
Tuzo tumeshatekeleza. Yaani sisi ni team tunatekeleza.
Okay.
Yaani tumeingia kwenye sekta, mijadala ni mingi. Sio, unanielewa?
Kachukua ile kipaumbele.
Yaani watu wanaongea hiki, wanaongea kile, wanaongea kile. Sisi wengine ni watu wa kutekeleza. Kwa tunakuja, tunachukua maoni ya wadau.
Okay.
Of course tunaweka kwenye mipango ya serikali, lazima nako serikalini upiganie. Lazima upiganie, watu wanapigania maji, watu wanapigania afya. Kwa sisi tumeingia tukasema okay, maoni ya wadau ni mazuri, tuyapiganie kupata uwezeshaji ili kwenye serikali tuweze kupewa kitu fulani tuyasimamie. Kwa hiyo tuzo zote mbili, kuna tuzo mbili tumeshaingiza nchini.
Kuna za filamu
Kuna tuzo za filamu ambazo hazijawahi kuwepo tangu uhuru.
ndio.
Ndio.
Kwa hiyo zilifanyika Mbeya.
Mbeya, yes.
Na speaking of tuzo hizo za filamu, nafikiri kwa sasa hivi na kama viongozi wa Tabora wananisikia, zile tuzo tunashindanisha mikoa.
Za filamu sasa hivi
Yani mkoa ambao uko tayari kuwa mwenyeji wa zile tuzo,
wa hizo tuzo
Nice, eh?
ukituthibitishia una ukumbi mzuri sehemu, kwa sababu ni kitu cha
kwamba una uwezo
Vigezo na masharti.
taifa letu. Ni vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mwaka jana tulianza na mkoa wa Mbeya.
sasa.
Oh.
Kwa niseme dadangu Batilda atakuwa ananisikia na wengineo hapa Tabora, ni kwamba kama mko tayari, kwa kweli mimi nipo hadi kesho, kesho kutwa hapa, tuonane tu tuyajenge.
Fursa kwa Tabora sasa.
Lakini tuzo zimerudi za filamu, wamefurahi sana. Kwangu mimi kama sehemu ya wizara, Mheshimiwa Waziri wetu kwa sasa Mchengerwa, naibu waziri Geku, sisi tukishaweka mipango na kupigania kule ndani ya serikali tukaitekeleza, sisi tunafurahia kuona mafanikio sasa ya wasanii.
Mchengerwa, mafanikio
Wasanii wenyewe wa ujini watawaeleza thamani yao tangu tuzo wapate.
ndio.
Wapo ambao mikataba ilikuwa imesimama wameitwa, mwingine kaitwa kule. Siku hizi watu wameweka kwenye bio pale kabisa, award winner, sijui award nini nini anaweka, unaelewa?
Book
Kwa hiyo tumerudisha za filamu, hazijawahi kuwepo, lakini za music Zilikuwepo mpaka nafikiri 2015
Ndio.
2015, yes.
zikafa kabisa. Nchi hii ikawa wasanii,
Zikapotea.
Tuzo nasubiri sasa za huko.
yani msanii wa Tanzania unaitwa Nigeria, lakini Nigeria ni neno tu, unaelewa?
Mm. Mm.
Unaweza kukuta ni Sevilla labda ya Nigeria, au umeitwa yani ndio kipalapala ya Nigeria, ni kuna kajamaa tu.
Kana hela zake.
Mnanielewa watu wa Tabora?
Sio kama taifa yani.
Sio ya kitaifa kule. Kwa hiyo nako ilikuwa ni mateso.
Okay.
Mtu anakwenda tuzo, lakini ukienda kuongea na watu wa industry ya music wanakuambia msanii wa Tanzania ana tuzo gani?
Mm. Mm.
Hawaitambui.
Do.
Kwa hiyo sisi tumerudisha tuzo za taifa. Kwa hiyo zimerejea, maoni yalikuwa mengi, maboresho. Nasema hivi, ukijenga barabara watu watasema tuwekee matuta, kuna watoto wanagongwa, si ndio?
Mm.
Ndio.
Sasa huwezi kusema siweki barabara kwa sababu watoto watagongwa.
Mm.
Tumeleta, na tukirudi awamu ya pili itaboreshwa, zitakwenda hata tuzo za Marekani.
Mm.
Mimi nimekwenda juzi Marekani, tuzo za BET,
Yeah, za BT.
Mm.
wana miaka mingi wanaendelea kuboresha, wako wasanii hawashiriki, wako wanaoshiriki, lakini mambo yanakwenda,
Mm.
Yanakwenda taratibu.
ndio tunakokwenda sasa. Serengeti Festival mnataka nini Tabora?
Tunataka Serengeti Festival.
Wapi mtaifanyia?
Ali Hassan Mwinyi.
Ukumbi gani?
Uwanja wa Mwinyi, Hassan Mwinyi.
Au uwanja pale pale Hassan Mwinyi.
Pale pale.
Pale pale.
Okay.
Tunao.
Sasa sikilizeni, mimi na watesti na hapa mitihani miwili Tabora.
Mm. Mm.
Mtihani wa kwanza mnao kesho. Kesho tunazindua mashindano ya UMISHUMTA.
Ndio.
Ndio.
Mm, mm.
Atakuwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu hilo, Kassim Majaliwa, na tumeleta wasanii wa muziki wa kizazi kipya.
Ndio, ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Nafikiri kwenye listi kama sikosei kuna Meja Kunta kidogo Singeli, tuone sasa Tabora mnajua Singeli?
Mm, mm.
Kwa sababu tusije tukaja hapa mkatuzingua yani.
Ah.
Hapo ndo kwenyewe sasa
Watu wanaambia nendeni kulia, unaenda kushoto, nendeni kushoto, mmegongana.
kwa Tabora Singeli kama vile kumtoa mwali tu.
Sasa kesho mtihani kesho wa kwanza.
Eh.
Lakini tumemshusha pale Beka Flavour.
Mhm. Mm.
Malavidavi kidogo na nini, tuone Tabora ni ile ninayoijua mimi.
Mm, mm.
Sasa.
Unielewa? Tabora yangu ya national, Tabora yangu ya
Sawa. Mm.
Ya Kanyenye
chemchem, Kanyenye. Lakini kwa hiyo kuna huo mtihani, lakini watakuja wasanii tarehe ngapi?
Mm.
Nafikiri wanapobadilisha UMITASHUMTA kwenda UMISETA, watakuja wasanii tarehe 18
Mm. Ndio.
18.
hapa.
Mm.
Kuna kama tamasha dogo, kama unaijua SENSABIKA mnaisikia.
Ndio,
Yeah,
Kwa hiyo kuna
Sensabika ya.
Sensabika ya.
tamasha dogo hapa la kuhamasisha sensa pale pale uwanja wa Hassan Mwinyi.
Mm. La Sensabika. Mm.
Inaitwa hiyo Sensabika Road to Dar es Salaam.
Sensabika ya.
Kama nilivyosema juzi tu nimetoka LA, Los Angeles Marekani, na nilikwenda mpaka mji mwingine unaitwa Seattle. Huko kote sisi kama wizara, Mheshimiwa Waziri sasa hivi amerudi, nafikiri anarudi leo kutoka Birmingham.
Mm.
Sisi sasa hivi wizara sisi tunakuwa ni marketing officers. Yaani mimi sio katibu mkuu nikae bosi sijui waziri bosi.
Kwa mnakuwa na saini tu.
Sisi kila tunakokwenda tunakwenda kutafuta fursa za watu wetu. Kama ni kwenye michezo, unaona waziri akiwa Uingereza amekwenda mpaka klabu ya Southampton ya ligi kuu ya Uingereza. Mimi nikiwa Seattle nimekwenda mpaka kwenye uwanja wa klabu ya Seattle Sounders ambayo inacheza ligi kuu ya Marekani.
Mm.
Kwa tunapokwenda tunatafuta fursa za wadau zetu. Kwa hiyo maeneo yote haya Seattle kuna Seattle Art Festival.
Mm.
Unielewa? Hiyo BET Awards tumechomeka mambo yetu mle, nisiyaseme sana nisije nikatoa breaking news.
Inshallah, si
Lakini
Inatokea kuuliza.
tunaombea.
kinachojulikana ni kwamba mwakani Tanzania tunatarajia kuwa wenyeji wa MTV Awards, tuzo za mama, Africa Music Award, tuzo za MTV.
Inshallah.
Kwa hiyo zote hizo ni fursa ambazo serikali inazipigania,
Inazipigania.
Mm.
inazibeba ili wasanii wetu wapate nini? Wapate platform.
Fursa. Mm.
Tumepeleka wasanii Dubai mwezi wa 3 kwenye
Mm. Ndio.
Walienda kina
Dubai Expo.
Mm, mm, mm.
Mpoto, kina Mrisho ya.
Tumekivuruga, umenielewa? Tanzania imetajwa.
Mm.
Unajua mtu akishaijua Tanzania sasa ni fursa kwa kila Mtanzania.
Moja.
Leo nikupa mfano, wewe unaijua Brazil kwenye mchezo gani?
Mm.
Football.
Si football.
Ukisikia jamaa tu kocha katoka Brazil, so unamchukua moja kwa moja.
Moja kwa moja ya.
Kumbe sio wa Brazil wote wanajua mpira wa miguu.
Wengine wanacheza salsa tu.
Kwa hiyo tuko kwenye hatua ya kuifanya Tanzania watu waiheshimu, alafu wakisikia kila Mtanzania wakiona ni msanii kutoka Tanzania, wanajua atakuwa mkali tu kama Sholo, kama
Mm. Mm.
Kama Diamond.
Diamond, kama Kiba, kama nani. Kumbe ni mshikaji wangu tu wa huyu hapa.
Aise.
Sawa, hilo ilikuwa ni moja wakati ya swali alikuuliza Salma, ila mimi nikuulize kuhusiana na arena.
Mm. Mm.
Arena, yes, kwenye miundombinu.
Kumekuwa miundombinu yani.
Mm.
Kumekuwa sasa hivi na hiyo.
Sasa nikwambie changamoto moja tulioikuta na mimi mwenyewe imenikuta. Kama wizara tunasimamia hiyo Serengeti Festival.
Yeah.
Tulipoifanya mara ya kwanza Dar es Salaam ilivunjika kwenye saa 6 hivi kwa sababu ya
Dar es Salaam.
Mm, mm, mm.
mvua. Mara ya pili tukaifanya Dodoma ile ya mwaka jana, ikavunjika kwenye saa 7 kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo ukiniuliza mimi umuhimu wa arena wala uhitaji kuandika barua.
Ya mvua. Yaani moja kwa moja.
Yaani moja kwa moja
Inafahamika.
Ndio hiyo kwamba unasema wacha inyeshe tujue panapovuja.
inafahamika. Kwa hiyo nimenyeshewa. Kwa hiyo sitaki msanii aniambie bwana umuhimu wa arena, hapana.
Mm. Mm.
Tumeelewa. Bahati nzuri tulishapeleka maombi kwenye mamlaka zetu na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan, alitoa maelekezo kwamba wizara fanyieni kazi maeneo makubwa mawili.
Mm.
Cha kwanza kuchora hiyo michoro ya arena.
Ili tupate gharama zake kwa wastani tunahitajika shilingi ngapi. Sio mchezo, sababu ni kumbi kubwa zile na kunakuwa na michezo mingi mle ndani. Matamasha ni mojawapo. So michoro tumlishaiona, tulishaitoa ya awali, itaboreshwa na nini sawa, lakini kitu kipo kwamba hii ndio kitu tunataka tuje nacho. Cha pili ikawa utata, tunaweka wapi? Sababu maelekezo tunataka tufanye Dodoma makao makuu na Dar es Salaam jiji letu la burudani.
La burudani.
Tumehangaika Dodoma hapana shida. Tuna eneo la Nane Nane linaweka zaidi ya 200 na ngapi, ni kijiji cha michezo na burudani tunakwenda kukijenga.
Sasa tunaweka wapi?
Dar es Salaam ikawa utata. Tunaweka Temeke, watu wanataka Ubungo, tunataka wengine huku.
Tanganyika Packers.
Mwishowe juzi tumemaliza Kitendawili. Unajua pale Tanganyika Packers ni katikati ya Dar es Salaam almost. Ukitoka huku Temeke unakatiza posta tu ushaingia zako pale. Watu wa Mwenge, watu wa wapi. Kwa hiyo tumeshapata eneo kwa Dar es Salaam, michoro ipo. Sasa hivi ninavyokuambieni kuna kampuni zaidi ya 9 duniani ambazo zimeshatengeneza maarena makubwa duniani.
Nice.
Zimeshakuja Tanzania, tumeshazungumza nao, kuna ofa kama 3 tunaziona tunaweza kwenda nazo mbele. Kwa hiyo wakati wowote nikiotokea sasa hivi kwenye press au ukimwona Mheshimiwa Mchengerwa tu kwenye mic kwenye press, ujue ni tarehe ya kuanza ujenzi.
Eh bwana, jambo.
Aise, hongereni sana.
Yeah.
Hapo hapo nilikuwa nataka alizungumzia kuhusu Sensabika hapo.
Lakini
Alisema na hapa mtihani.
Ndio.
Unajua mtu anaweza kasikia Sensabika tu, si ndivyo eh?
Sensabika haelewi maana yake.
Yeah.
Kwanza Sensabika, kwa nini imekuwa Sensabika?
Yes. Yeah.
Pili, kwa nini mmeamua sasa kuwatumia wasanii? Kwa sababu watu wanaona posta tu, labda Harmonize kakaa Sensabika, lakini ashindwa kuelewa ni nini. Unajua sisi Wanyamwezi wengine watu wanatokea wapi huko, mtu ukimwambia Sensabika anaona nini. Lakini kwanza Sensabika ni nini?
Nini na matobora hayo.
Dhima ya Sensabika au matobolo.
Sensabika ni maneno mawili yaliyounganishwa.
Okay.
Sensa na neno hesabika.
Okay.
Kwa hiyo Sensabika ni kiufupi ni kampeni ambayo sisi kama wizara tulizindua ikiwa na lengo la kuwapush wadau wetu washiriki kwenye kuhamasisha Watanzania wakahesabiwe.
Bika, okay. Kiufupi.
Kwa sababu tunafahamu tukishajijua tuko wangapi, mipango na nini inakwenda vizuri.
Vizuri, eh.
Kila sekta kwenye nchi yetu, labda kilimo, wakikaa kwenye vikao vya kilimo wanahamasisha sensa. Kwenye Nane Nane huko mabango ya sensa, sisi tunaamini ndio tuna watu wengi kama nilivyosema.
Kweli.
Kwa hiyo watu wetu walikuwa kidogo disorganized, kila mmoja anaenda kivyake. Kwa hiyo tukasema tuje na kampeni moja ya wote na ina hatua kubwa, nafikiri kubwa kama mbili.
Moja ya wote.
Lakini naona katikati watu wanajiongeza tu, wanasensabika. Yaani sasa ishakuwa hata ukila tu mtu anapiga zake ubwabwa akwambia
Hata wengine hawaelewi.
Anakwambia Sensabika hapa eh.
nasensabika. Ndio imeeleweka yani. Kwa lakini hatua zake kubwa ni mbili. Ya kwanza ndio hiyo unayoiona kwa sasa hivi tuna kampeni ya mitandaoni ya wadau wetu kuposti, kuonyesha utayari wao, watu wana followers wengi.
Utayari wake.
Kwa hiyo wanapo influence wale watu na kuwapa hamasa, maana yake ndio lengo letu litafanikiwa. Tulianza na wadau wa michezo, sasa hivi tuko na wadau wa sanaa na watu wengine mchanganyiko mashuhuri tu mzee. Kwa hiyo hapo hata dada yangu Salma, brother nani Inoga, Amos
Amos.
Inega.
Inega, Tutumie picha yako tu brother, utashangaa unasensabika.
Na yeye atasensabika.
Ni bure.
Lakini
Lakini mwisho wa siku tunapanga mipango yetu vizuri, tunaamini itakamilika. Tunataka sasa siku ya mwisho, sio mwisho kabisa wa sensa, kwenye tarehe 21 hivi ndo tumepanga. Sasa wadau wote wa sekta zetu, wengine waje kama watazamaji, lakini sekta zetu za utamaduni, sanaa na michezo tuna tamasha kubwa. Sasa hiyo ni part 2, inaitwa Sensabika Concert itakayofanyika Dar es Salaam.
Concert.
Kwa sasa ni viwanja vya Leaders. Kama kuna update nyingine tutatoa. Wasanii wote walioimba nyimbo za sensa wataperform.
Wow.
Bwana.
Umenielewa?
Fursa hiyo.
Unapiga ya kwako kidogo, unatushushia na sensa, ujumbe wa sensa.
Hata wale ambao wako mikoani.
Karibu tumeshatoa upande wa BASATA wameshatoa mpaka email, watu wajisajili, watachujwa of course, uweze kuleta watu 5,000, hiyo stage itakuwa wiki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo watachujwa, itaangaliwa ngoma, na kwa hiyo nawaomba sana kama kuna wadau Tabora wa ngoma wa muziki wamefanya kitu kuhusu sensa, waingie kwenye tovuti na ya BASATA, wataona utaratibu wa kujiandikisha.
Waege sasa kujiandikisha.
Tarehe 21 tutaanzia saa 12 kamili asubuhi.
Na
Kwa mchaka mchaka kidogo jogging, then baadaye mambo yetu boxing of course. Sio kashangaa kwa mkuta hata Mandonga naye yupo pale. Kwa hiyo ni wadau wetu wote sekta za michezo, utamaduni, tutapati siku nzima michezo, burudani, muziki mpaka saa 6 usiku.
Sanaa.
Tunawaacha watu wakapumzike kwa sababu saa 6 maana yake itakuwa imeingia tarehe 22. Bado siku moja. Kwa hiyo wanaosafiri kidogo kurudi makwao wawai wakatulie, Wasensabike tarehe 23.
Ndio.
Ndio muktadha wa kampeni hii mashuhuri kuliko zote kwa sasa duniani ya Sensabika.
Na pia kwamba katika mkoa wa Tabora tunaona kwamba mashindano haya ya UMISETA na UMITASHUMTA mmeyaleta Tabora. Nini hasa siri ya mafanikio kuleta mashindano haya Tabora na tofauti na kupeleka mikoa mingine?
Kwanza Tabora watakao kuja kesho, wote watakao kuja kesho asubuhi kwenye uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi hapa, tutasensabika pale.
Ndio.
Bwana.
Maana tuna wimbo wetu maalum, nafikiri mmeshaona ile. Tutaipiga uwanja mzima, tuchukue picha na drone ili dunia ijue kwamba kuna watu wako Tabora, kwanza wana vibe, lakini pili wanasensabika.
Na drone, yes. Na wako tayari.
Lakini ni road to Serengeti Festival. Je, mko tayari?
Tuko tayari.
Tayari.
Hey.
Sawa.
Tunawasemea wenzetu wana Tabora.
Sasa speaking of hiyo UMITASHUMTA ni sehemu niiweke hivi kwamba michezo hii ilikuwepo ikaondolewa mashuleni, lakini baadaye tumekuja kuona kwamba ni muhimu sana vijana kulelewa wakiwa bado wadogo, na wengi wako mashuleni.
Wadogo.
Of course kwenye mikakati yetu ya wizara kuna mkakati wa kuanzisha academy kwa ajili ya vijana walioko mitaani, tunaijenga kule Maria, iko Misungwi na Ngudu kule, lakini vile vile kwenye huku walioko mashuleni tumerejesha UMITASHUMTA na UMISETA kwa kasi sana.
Nice.
Ndio unaona vibe hili kama lote. Ni nguvu kubwa sana serikali imeiweka ili vijana hawa isibakie tu ni michezo, iwe ni sehemu ya ajira, watengenezwe, waandaliwe ili
Sasa. Ya ajira kwao.
Kama alivyokuwa Kelvin.
baadaye
Kuna mwingine anaitwa Saif Baka yule yuko Genk.
kina Kevin, wachezaji wengi Baka anapambana huko kwenye academy za nje, lakini sisi tunaamini kuna vipaji sio tu kwenye michezo, hata kwenye sanaa.
Wote wameanzia huko.
Ndio maana UMISHUMTA na UMISETA zote kuna component ya michezo na sanaa. Jana mimi nilikuwepo pale chuo TTC,
Ndio.
Meimba pale Bongo Flava.
Wakati vijana wanapiga piga ngoma.
vijana wanapiga piga pale Bongo Flava kali za hatari. Lazima tuenzi vipaji. Zama za kusema michezo ni uhuni au sanaa ni uhuni zimepitwa na wakati.
Lakini pia
Hawa wana michezo na wana sanaa ndio mabilionea duniani. Kwa hiyo wazazi wenzangu pia tu, hizo ni zama za kale kuona vijana, yes.
Shapitwa na wakati.
Na tunasema shule sasa hivi ziweke uwiano bora wa watoto kusoma, lakini kucheza na kufanya sanaa.
Sanaa.
Kipaji chake hujui kesho kutwa kinampeleka wapi. Sio baba ulikuwa tu mwanasheria, wanao wote wao wanasheria, haitawezekana.
Na wa sheria.
Na hiyo imekuwa ni moja ya tatizo kwa baadhi ya wazazi kuwakataza watoto kushiriki kwenye masuala ya michezo, sanaa, kuonyesha vipaji. Imekuwa ni changamoto sana kwa baadhi ya wazazi.
Ndio nimesema hizo sasa mashindano kama haya na tumeleta Tabora, sehemu ambayo ni ya kihistoria. Hapa ndo Mtemi Mirambo, Isike, Fundikira, mashujaa wa taifa hili.
Isike. Shujaa wote.
Umenielewa? Speaking of Tabora Boys, hapo ndo Mwalimu Nyerere kasoma pale, si ndio? Dr. Abbas kasoma pale. Unataka nini sasa?
Ndio.
Yaani vijana wanakuja hata kama hawajasoma Tabora Boys, lakini wakipita tu pale shule na wao wanasema niliwahi kukanyaga ardhi ya mashujaa. Hata kama hajawahi kuishi Tabora, michezo hii kuileta hapa, tumeileta kuwapambanisha vijana wetu wajenge ujasiri, waje kuwa wachezaji bora, wasanii bora katika miaka ijayo. Na Tabora tumekuja kuchukua upako.
Kuna Jumuiya ya Madola kule mambo yanaendelea. Simbu.
Yes.
Vipi kwanza kama taifa pia?
Kuna msanii mmoja aliimba tunakuja, tunakuja, sijui nani, Sister P.
Sister P huyo, eh.
Tanzania kwenye michezo pia kimataifa, ndugu zangu. Tuna mengi yani. Mimi nitarudi tena Uyui hapa nafikiri.
Karibu sana.
Kimataifa tulipotea kwenye mambo kama hayo ya medali.
Ni kweli.
Kwa hiyo tuliamua sisi mwaka jana kimkakati kabisa tupeleke timu yetu Jumuiya ya Madola kama mwanzo wa kuionyesha dunia Tanzania tupo. Hatutaki mengi sana, sijui tuchukue medali 10, yani tunajua hatuwezi. Lakini tuonyeshe kwamba tupo na tunakuja. Kwa hiyo tukaziweka zile timu, kuna wachezaji wa mchezo ya hiyo riadha, kuna ngumi, kuna mambo mengine pale, sio?
Yes.
Kwa hiyo tangu mwezi wa pili zile timu kwa 100% tumegharamia. Mimi nilikuwa na saini cheki kama mtendaji mkuu wa wizara mpaka unaumia yani, hii milioni 70 inaenda. Lakini kiuzalendo ni kwamba tunakwenda kuwekeza kwenye dhana ya tunakuja.
Inaenda tena.
Kwa hiyo tukawaweka kambini, kila timu ilichagua. Kuna waliokaa West Kilimanjaro, kuna waliokaa Dar, leo wako Commonwealth Birmingham. Tuna medali hiyo ya silver ya Simbu, lakini tunavyoongelea hapa leo saa chache hapa saa 11 hii bondia wetu ambaye kaingia robo finali
Ya Simba.
Ndio.
anakwenda kupambana na mtu wa Cyprus kwa ajili ya kwenda nusu finali kuwania medali nyingine. Kwa kuna medali kwenye boxing tunaifukuzia. Mabondia wetu wawili wamekwenda. Lakini kuna mchezaji wetu wa kunyanyua vitu vizito kesho anaingia pia ulingoni. Kwenye riadha bado tuna mbio za mita 5000, tuna 800, tuna 200, kote kuna watu tumewaweka, lakini tayari Simbu kashaonyesha tukiwekeza mafanikio yapo.
Mafanikio yanakuja.
Yeah.
Na pia kuna hiki kitendo cha mchezaji ambaye anacheza katika Ligi Kuu Tanzania kuweza kuchukua tuzo ya goli bora.
la mwaka katika bara letu la Afrika.
Ndio, Sako. Ndio.
Lakini sasa tunasema kwamba ni kwa kiasi gani imekuwa ni manufaa kwa upande wa ligi na kwa taifa pia.
Ligi yetu imezidi kuwa kubwa. Unajua, tumpongeze kwanza Sako, ni jambo ambalo limeheshimisha nchi. Mimi bado naliangalia kwenye muktadha wa nchi kwamba ni goli bora kutoka wapi? Tanzania.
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 Kutoka ligi gani ya Tanzania? Unanielewa? Huko ndiko tunakokwenda. Tanzania ni jamhuri ya wapambanaji. Ndio maana nimekuja Tabora hapa nimesema hawa babu zetu hawa wakina Mirambo, wakina Isike, sio? Wangeamua kutulia tu wale bata, tungekuwa hadi leo chini ya ukoloni. Uongo kweli?
Kweli.
Walipambana. Kwa hiyo leo sisi tuko huru, maji yapo, umeme upo. Kwa nini tushindwe hata kufunga goli bora? Kwa hiyo tutaendelea nchi hii kwenye sekta zetu sisi. So long nipo hapa, Mheshimiwa Mchengerwa mtu kazi yupo, tutaendelea kuleta mageuzi makubwa. Sio goli bora tu, neno bora, mark my words.
Sasa, miko kumalizia.
Itaendelea kuwepo sana duniani.
Miko kumalizia swali moja, tunaona muda na wenyewe unatukimbia. Royal Tour inafanya vizuri sana sasa hivi, tunaona wachezaji tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti wanakuja, lakini hata hapa juzi kati tumeona vijana wanaitwa Cambiaso Youth wamekuja Tanzania, wamepiga pale, lakini bado wameenda Serengeti.
Wale Montpellier.
Mipango mikakati zaidi ambayo mmejiwekea sasa ni ipi?
Royal Tour imetufungulia jambo moja kama Watanzania kwamba nchi yetu ina kila kitu, lakini haitoshi kupata kila kitu. Unaweza ukawa na kila kitu, watu wakapita pembeni wakaenda zao, au wakaja wakafaidika. So Royal Tour, Mheshimiwa Rais Mama Samia amewekeza mabilioni ya fedha kuitangaza nchi katika namna ambayo haijawahi kutokea. Filamu ile ni standard za Hollywood na duniani kote kila anayeiona anavutika. Maanake kuna documentary nyingi tumetengeneza, sijui wanyama wanakimbia. Haikutengenezwa katika mtindo ambao unamfanya mtu aseme hii nchi lazima niende. Hiyo ndo manufaa makubwa ya Royal Tour. Kwa hiyo inaleta wawekezaji wakubwa, inaleta watalii, na mimi nasema tuendelee kumpongeza na kumwombea dua mama yetu. Kwa hiyo mipango iliyopo sasa hivi sio Royal Tour tu. Chini ya kamati ambayo bahati nzuri pia naiongoza ya kuangalia mikakati mikubwa ya kutangaza nchi. Kuna filamu zitakuja, lakini kuna tutawekeza pia kwenye kutangaza nchi yetu kwenye ligi kubwa za mipira ya miguu na michezo mingine duniani. Tunaendelea kuchakata, lakini huko mbele ni kwamba kila jambo lenye fursa ya kuitangaza nchi yetu the big way, tutafanya Royal Tour pia. Kwa Royal Tour sio filamu tu.
Na
Darajani.